Warembo, tuliona mumeanza kutoboa mwili, tukasema hiyo nayo sasa ni kama haituhusu. Kama wanatoboa wacha tu watoboe. Mkaanzia masikio, mkatoboa, tukasema bora tu wanasikia, haituhusu. Mkakuja kwa macho, na si wanaona. Mapua, bora kama wanapumua. Mudomo, si wanakula, eh? Ah, tukajua mumeachia hapo. We, kidogo tu wale kwa tumbo, kitovu mumetoboa. Ah, hapa si wameenda sana, lakini haizuru kama bado inashikilia chakula haina mambo. We, kidogo tu wale huko chini mume overtake tumbo, sasa mumesoga chini kidogo. Hapa sasa inatuhusu, hapo mumeenda sana, eh? Mumetoboa halafu huko mumeweka chuma, ha? Ah, chuma ita sound vizuri, mumeweka aluminium, eh? Munaweka aluminium huko, si mtatuletea magonjwa, mtatuua. Hiyo sasa inatuhusu, si mtatuua, eh? Mumetoboa kila mahali, mapua mumetoboa mkamaliza, sijui mnataka kuweka huko jimni ama mnataka kuweka sijui ni ventilation, hmm? Na mnadhani hamtazeeka? Ukizeeka utakuwa unapumua hewa inatokea hapo penye umetoboa hiyo shimo, alafu unapumua misi, hmm? Ukizeeka hiyo shimo yenye umetoboa hapo kwa mdomo itakuwa inafanya leakage ya mate. Utakuwa tu unachota mate. Mnadhani hamtazeeka? Eh? Alafu unapata mtu amejaza chuma kwa mwili, alafu anakwambia, "Baby, nataka unifungulie beauty parlor." Sijui beauty parlor gani? Wewe nitakufungulia duka ya kuuza scrap ama nitakufungulia welding. Hmm? Nitakufungulia duka ya kuchomelea chuma kwa sababu unaona uko na talent ya chuma kabisa. Ha? Na uzuri hakuna kitu mtanifanyia, niko hapa kuja mnipige.